Leo tuko katika hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa mradi wa hospitali kuu ya jeshi ya Dodoma ambayo ni ngazi ya 4, kwa maana kwamba itakuwa ni hospitali ya rufaa. Hospitali hii imejengwa kufuatia uamuzi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhamisha makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Kufuatia maamuzi haya, Rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliomba serikali ya Ujerumani kupitia German Armed Forces Technical Advisory Group isaidie kujenga hospitali hii kwa ajili ya jeshi, lakini kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Lengo ni kuhakikisha kwamba serikali inajenga uwezo mkubwa wa kutoa huduma za afya kwa wananchi waliopo Dodoma kufuatia uamuzi huu wa serikali kuhamia hapa Dodoma, lakini ikiwa imelenga kutoa huduma kwa maafisa na askari katika ngazi ya 4, tunasema level 4 hospital, ndio ilikuwa kusudio lake. Na kwa nini Wajerumani? Wajerumani waliombwa kwa sababu tayari kufuatia mahusiano yetu na serikali ya Ujerumani toka mwaka 61 iliombwa itusaidie ujenzi huu, kwa sababu kwa upande wa majeshi, kati ya majeshi ya Ujerumani na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania tunao mahusiano ya kimashirikiano katika upande wa mafunzo na katika nyanja nyingine za kijeshi kuanzia mwaka 1992. Wakati huo wote jeshi la Ujerumani limeweza kutufadhili katika miradi mbalimbali. Miradi mikubwa ni miradi ya hospitali, ukarabati wa hospitali kubwa ya jeshi Lugalo, ujenzi wa chuo cha tiba Lugalo, ujenzi wa kituo cha magonjwa ya dharura Lugalo inaitwa Infectious Disease Department, ujenzi wa hospitali za kanda kwa maana ya Mbeya, Mwanza, Tabora, Arusha na Zanzibar. Haya ni maeneo machache ambayo yamekuwa ni ya ushirikiano mkubwa kati ya jeshi la Ujerumani na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Mradi huu unatarajia kuwa na uwezo utakapokamilika, unatarajia kuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa zaidi ya 120 kwa wakati mmoja. Hao ni wagonjwa ambao wanaweza kulazwa. Lakini wagonjwa wa kutibiwa na kuondoka, hospitali inatarajia kuwa na uwezo wa kuhudumu wagonjwa zaidi ya 1000 kwa siku. Gharama ya mradi huu utakapokamilika ni zaidi ya bilioni 20 kwa fedha za Kitanzania.